Sasa unaweza kuona tofauti kati ya ile wakati ile kipindi ile na kipindi hiki. Hii kiwanja ya Kirigiti zimejengwa, simeona mabarabara ambayo zimejengwa eneo hii yote, barabara ya Mau Mau zile simeona, miradi ya maji simeona, bwawa ya maji simeona, na stima simeona. Hiyo yote imefanyika katika kipindi hiki ya pili ya uhuru baada ya handshake kufanyika. Jamaa anasema ati oh, tulifanya hii na hii kabla handshake, lakini handshake ilipokuja tulikuwa sasa hakuna kazi ya kufanya. Alikuwa anarukaruka hapa na pale, anaenda kanisa ile kanisa ile kutoa pesa nini namna hii, lakini kazi ya ofisi alikuwa hafanyi. Kazi ya ofisi haifanywi kwa randaranda. Mimi nimekuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya, nilikuwa nafanya kazi kwa ofisi na nikienda pale naangalia miradi vile inaendelea, sio kufanya porojo kusema Uhuru miaka 5, Uhuru 10, alafu yangu 10. Yako 10 itakuja, lakini fanya kazi kwanza. Huwezi kukampeni miaka 4 kila miaka 4. Hapana, nchi haiwezi kuendelea mbele kama baada ya uchaguzi namna hii umeanza kukampeni kwa ile ingine. Hapana, unakaa kimya kwanza mpaka ungoje kazi ifanyike. Mimi nilisubiri mpaka mwisho wa mwaka jana, mwezi Desemba, ndio mimi nikasema mimi nimeshaongea na Wakenya na wamesema niendelee mbele, sio sivyo?